Ukiwa mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana na wana influence kubwa, wadada wanakutazama sana.
Mimi na influence kubwa.
Yeah, so of course kwenye yeah, watu wanakufuatilia sana, watu wanakutazama, Soudy Brown, Soudy Brown. Mtu lazima apite Instagram aangalie Soudy Brown leo kaposti nini, kuna udambwi dambwi gani, kuna umbea gani umetokea na nini. So hiyo ni nafasi. Sasa unatumia vipi nafasi hiyo katika kuhamasisha wanawake pia hawa malkia wa nguvu, kama kuwatoa katika mitazamo hasi na kwenda katika mitazamo chanya?
Yes, kama ilivyo kwa policy ama utamaduni wa walezi wangu ambao ni Clouds Media Group kwenye kuhakikisha wanapaza na kuwaelimisha wanawake kuwa sio tu wakiwezeshwa wanaweza, bali ni wanaweza. Mimi na flow humo humo kila siku kwenye kampeni zile ambazo kama za kituo kama hivi Malkia wa Nguvu nimo na nahamasisha, na mimi ni influencer pia, moja kati ya influencers kama ilivyo kwa watangazaji wenzangu na wafanyakazi wenzangu. Lakini pia ni culture ya Clouds. Sema tu kwenye tukio kama hili la Malkia wa Nguvu inakuwa ni kama vile hitimisho, labda tunafunga jamani mwaka, tunafunga labda kipindi cha mwaka uliopita, tunaenda unajua zile ngwe nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo na hapo katikati pia nimekuwa nikikupitia katika vipindi ambavyo nakuwa nafanya, nimekuwa nikiwa mara nyingi nikiwa sauti ya wanawake ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kama unanifuatilia vizuri, unakuta mara kwa mara kunakuwa kuna harakati za paza sauti za wanawake kupitia kwenye kipindi. Muda mwingine kuna changamoto, mtu amekwama kwenye jambo fulani, anahitaji kitu fulani kwa ajili ya kuboost mambo yazidi kwenda. Kuna mwanamke ana mgonjwa, mtoto mgonjwa anamhudumia, huwaga nashiriki mara nyingi, ama kama tunashiriki mara nyingi kwa ajili ya kupaza sauti hizo. Kwa mfano kuna dada mmoja anaitwa Mama Hamisa, ana mtoto mdogo wa umri wa miaka karibu 2 hivi, na yule mtoto tumekuwa tukihakikisha mara kwa mara kuwakumbusha raia tuweze kuchangia kwa pamoja, kwa sababu hata sisi pia huwa tunajihusisha kuchangia kupitia kipindi cha Wazee wa Mbanga, kuchangia chochote kitu kwa ajili ya matibabu ya yule mtoto. Yule mtoto ana tundu kwenye moyo, lakini ana changamoto ya maradhi ya Edwards syndrome ambayo hawezi akatibiwa Tanzania, anatakiwa akatibiwe nje ya nchi kama South Africa na India, ambapo ndo kidogo kuna gharama nafuu kidogo za matibabu. Kwa hiyo kama mara kwa mara tumekuwa tukiweka tangazo hilo, na ningependa kutumia nafasi hii kuwahamasisha Watanzania ambao wanaangalia hapa na ambao wanaangalia kule kwamba tukiwa tunafanya hivyo huwa tunafanya kwa nia safi, kwa moyo mmoja na kwa nia ya kutaka kuleta mabadiliko kwa vijana kama hao ama watoto kama hao ama wanawake kama hao ambao tunakuwa tunawapigia kelele. Kwa hiyo lile tangazo mpaka sasa hivi yule mtoto watu wa Tanzania wanachangia, lakini ningeomba kutumia nafasi hii kuwasisitiza wachangie zaidi na zaidi ili yule mtoto aharakishwe kwenda kuwahi matibabu huko India, kwa sababu unajua kuna muda unakaa Mama Hamisa anakupigia Sudi, kuna hichi na hichi na nini, ina pain na nini, na tunakuwa tunafanya chochote kitu pale. Unajua huwezi ukapigiwa simu ya namna hiyo alafu eti ukaipuuza. Kwa hiyo Soudy Brown na wanawake ni damdam, na kama unavyofahamu mimi ni mbea. Wanawake nikwambie, kiukweli wamekuwa big big supporters wa Soudy Brown kwa miaka yote ambayo wewe mwenyewe hapo unasema kwamba Soudy Brown ume maintain kuwepo hapo. Wanawake wako nyuma yangu. Wanawake nikikuonyesha labda DM, naweza nikasema wanawake labda ndo wanamuendesha basi Soudy Brown. DM nikiwa namuendesha nikiwa namaanisha ni kwamba matukio wanakupa tip, lakini pia wanakuelekeza kwa nini pale usifanye hivi, muulize hivi, mtafute fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapenda sana Mama Malkia wa Nguvu, wamekuwa wakinisupport muda wote, na mimi ningetamani kadiri
Kizushi kidogo, bilioni 5 mezani hizi hapo tunatoa maski.
yeah.
Tulitize kidogo.
Bilioni 5 naweza nikavua mask.
Kabisa.
Naweza nikavua mask, lakini uvaaji wangu huu wa mask kuna mabilioni mengi zaidi.
Okay.
Kuna mabilioni mengi zaidi ambayo ili nivue
Lazima patikane.
kwa umbea na udai.
Nashukuru. Kabisa.
Ya.
Asante sana, tuko na Soudy Brown mtangazaji huyu, na nashukuru sana kwa kutazama mpaka wakati mwingine. Yale ambayo ameyatoa madini mengi sana amefunguka hapa, basi tusisahau kuyatumia ili basi mwisho wa siku tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
Asante sana.